Serikali imeunda kikosi kazi kutatua mgogoro wa mipaka baina ya wananchi wa kijiji cha Bugulula, hifadhi ya msitu TFS pamoja na mgodi wa GGM baada ya kuibuka vurugu zilizosababisha watu kadhaa kukamatwa pamoja na mifugo yao kwa madai ya kuvamia na kuendesha kilimo katika maeneo yaliyopigwa marufuku shughuli za kijamii. Kutoka mkoani Geita, Basili Elias ana taarifa zaidi.
Kabla ya kuundwa kikosi kazi hicho, mkuu wa wilaya Geita Wilson Shimo amefika katika eneo hilo na kuzungumza na pande zote za mgogoro huo, na hapa wanaeleza kiini cha mvutano.
Jana kuna vijana wetu wamekamatwa hapa na wanashtakiwa na GGM kwa sababu viongozi wako hapa. Ni vizuri zaidi wakatoa tamko kwamba hao vijana tukatafuta hata mwakilishi, zile ng'ombe zikafuatwa na wale vijana wakatoka. Hiyo ndio anakuwa ni maliziano mazuri kabisa.
GGM walikuja kuweka mipaka wakisema kwamba ni leseni yao. Kwa utaratibu sasa kunatakiwa tuwekewe mwafaka sisi wakulima wa kijiji cha Bugulula ili sheria itutambue, sheria ya madini na sheria ya ardhi ya jinsi ya kutuondoa, sio kutumia nguvu kutuondoa. Sisi ni Watanzania wa Jamhuri ya Muungano, ni wakazi wa kijiji cha Bugulula.
Baada ya mazungumzo hayo, mgodi wa uchimbaji dhahabu wa Geita GGM ukatoa ruhusa kwa wananchi waliovamia eneo lake na kulima mazao waendelee na kilimo wakati kikosi kazi kinabainisha mipaka.
Mahusiano haya yapo kila siku, coexistence ipo. Ukitaka kuendelea kulima, sheria inakutaka umwandikie GGM, ndugu yangu, pale kwenye eneo lako naomba niendelee kulima. Utakapohitaji utaniambia mapema nitoe mazao yangu.
Akizungumza na wananchi hao, mkuu wa wilaya Geita Wilson Shimo ameeleza sababu za kuundwa kikosi kazi hicho, huku akiwakemea wananchi wanaovamia maeneo ya mgodi pamoja na hifadhi.
Lakini kamati inakuja, ni task force, kamati maalum kuja kukaa na sisi tukubaliane namna gani tunaweza kuendeleza kilimo chetu ng'ambo ya mto na ndani ya leseni, tukubaliane kitaendeleaje. Sio Machira eh?
Kweli.